Mwalimu Chalamila ni kochi wa under 13 Magnet Elite. Sisi ni Magnet, tumetoka kwenye mashindano ya AIBA Cup ambayo yamefanyika Ureno kwenye jiji la Lisbon. Tumeshiriki mashindano hayo kwa weledi mkubwa sana na tunamshukuru Mwenyezi Mungu. Tumefanya mashindano na tumerudi salama. Mashindano ni mazuri na ni mazuri sana kwenye level ya competition, kwenye level ya technique na tactics mashindano ni mazuri sana. Kwa sababu tulikuwa na timu nne, lakini timu zetu nne zote hatukufanikiwa kupata kombe. Timu mbili za under 13 na under 10 zimeishia hatua ya makundi, lakini timu ya under 17 na under 11 wao walifanikiwa kufika hatua ya quarter final, wamecheza quarter final. Kwa hiyo timu zetu zimeishia kwenye hatua hiyo. Kwenye level ya competition tunashukuru, ni mashindano sahihi, ni mashindano ambayo tukienda kucompete kweli tunaenda kucompete. Wenzetu kiukweli kabisa wametuzidi kwenye level ya technique, kwenye level ya tactics, kwa sababu ni vijana sasa hivi wanapendwa, wanatakiwa wapewe hivyo vitu, wametuzidi, wapo kwenye hiyo level ya juu sana. Na ndio maana kwetu sisi hatukuweza kufanya vizuri, lakini tumechukua, tumejifunza na tumepata experience, tutakuja kufanyia kazi. Next time tunaamini tutakuja kufanya vizuri zaidi ya tulivyofanya mwaka huu.
Mkiwa kama taasisi ya Magnet Sports Academy au Sport Academy, ni kitu gani mmejifunza kwenye haya mashindano?
Tumejifunza vitu vingi sana. Miongoni mwa vitu ambavyo tumejifunza, of course kila siku hata sisi tunajifunza vitu ambavyo wao wanavijifunza, lakini wao wenzetu wanavitilia mkazo zaidi na wanaishi navyo. Kwa mfano swala la fair play. Sisi tunajifunza fair play, lakini fair play yetu bado haijafika ile level ya wenzetu waliokuwa nayo. So hilo nalo nimejifunza, nitalichukua, nitalifanyia kazi kwenye timu zetu kuhakikisha fair play inakuwa kwenye nafasi yake, kwenye nafasi kubwa sana kwenye football. Lakini kitu kingine ambacho nimejifunza, the way wanavyofanya hizi tactics, timu inavyofanya tactics ya aina yoyote, iwe build up, iwe play out, unaona kabisa hawa kweli wapo katika level kubwa sana ya competition kwenye hiyo anga ya tactics. Lakini pia kwenye techniques pia wapo vizuri sana. So tumejifunza vitu vingi sana. Tumejifunza pia namna ya kuendesha mashindano, wanaendeshaje, lakini pia tumepata changamoto, lakini pia tumejifunza vitu vingi kupitia hizo changamoto.
Naitwa Wane Mkisi, ni Technical Director wa Magnet na pia ni Vice Chairman. Tumetoka kwenye mashindano ya AIBA Cup nchini Portugal, mjini Lisbon. Mashindano haya ni mashindano ambayo yanashirikisha vijana kuanzia chini ya umri wa chini ya miaka 10 mpaka chini ya miaka 17. Ni mashindano ya kimataifa kwa sababu yameshirikisha mataifa mengi. Kikubwa ambacho labda naweza kusema tumejifunza ni kwamba watoto wamepata experience, wamepata exposure kwa sababu ni mara ya kwanza. Kwa hiyo naona kabisa watoto waliweza kucheza, waliweza kushindana na wenzao kwa sababu ni mara ya kwanza. Naona kwa sababu walikuwa bado hawajazoea vizuri, basi wamejitahidi pale walipofikia ndio wamefikia. Lakini kuna wale ambao walikuwa na 17 wameweza kucheza na Barcelona ya Dubai katika robo finali, walicheza vizuri lakini walitolewa kwa 3-2. Kwa ujumla basi naweza nikasema kwamba watoto wameonyesha uwezo na nafikiri kuna vitu ambavyo sisi tunatakiwa tuje tuvifanye zaidi ili mwakani utakapoenda kushiriki waweze kufanya vizuri zaidi.
Mkiwa kama taasisi, ni kitu gani mmejifunza au ni changamoto gani mliopitia mlivyokuwa mmeenda huko?
Changamoto ziko nyingi, lakini siwezi kuzungumza changamoto. Mimi naweza kusema ni wenzetu wanavyoandaa mashindano, in fact mechi zinavyochezwa katika viwanja tofauti tofauti, watoto wanavyocheza, unaona wenzetu wana muda, yani sio kama sisi ambapo shule inatulimit, mtoto anatoka saa 12, lakini kule wenzetu naelekea wana base sana kwenye sports, wanafanya sana training. Kwa hiyo unakuja kukuta kwamba wanakuwa wako tayari zaidi kuliko sisi ambao tunaotoka Afrika, kidogo inakuwa ni shida.
Una nini cha kuwashauri wazazi?
Cha kuwashauri wazazi ni kwamba waendelee kuwapa nafasi watoto, kwa sababu tunachotaka ni kwamba watoto wana vipaji na kama tutaendeleza basi tutapata wachezaji wengi ambao baadaye watakuja kusaidia taifa.
Kwa majina naitwa Johnson Estomini, ni meneja wa Magnet Academy. Tumetokea Portugal kwenye mashindano ya AIBA Cup yalikuwa yanafanyika kuanzia tarehe 1 mpaka tarehe 6 mwezi wa 7. Tumefanikiwa kusafirisha timu 4 kuanzia miaka 10, miaka 11, miaka 13 na miaka 17. Tulichojifunza kutokana na mashindano, mashindano ni magumu, yana changamoto, competition ni kubwa. Timu Timu zetu zijitahidi, zimeishia nafasi ya robo finali na timu moja ndio imeishia nafasi ya nusu finali. Ya timu yetu ya vijana under 17 yenyewe imeendelea na safari yake, imeenda Gothia kwa ajili ya mashindano ya Gothia Cup yanayofanyika 2025 mjini Sweden. Ya tulichojifunza kutokana na mashindano ni kwamba tumejifunza vitu vingi kutokana na wenzetu, wametuzidi vingi, lakini tumejifunza, tunajua tutapoanzia kwenye mashindano yanayofuata. Ya tunachoshauri ni kwamba serikali iweze kuwekeza nguvu kubwa kwenye soka la vijana, hasa vijana wenye miaka kuanzia miaka 7 mpaka miaka 17, kwa ajili kwa wenzetu miaka wanaanzia soka lao laanzia miaka 4 mpaka miaka 17, lakini ukikutana na mtoto wa miaka 11 kwenye competition unaona na vitu vingi kuzidi mtoto wa miaka 11 ya kwetu. Kwa hiyo tumejifunza vingi, tutarekebisha tulipokosea kwa mashindano yanayofuata ili tuweze kujifunza zaidi.
Una nini cha kumshauri mtoto ambaye hayuko Magnet au amekosa nafasi hii ya kushiriki katika haya mashindano?
Mashindano ni mazuri kwa sababu yanakupa exposure ya kuweza kuona na kujifunza pia kwamba kutokana na unataka kucheza mpira utakutana na wenzako wanaotaka na wenyewe kujifunza kucheza mpira zaidi. Kwa hiyo ukipata nafasi ya kwenda kushiriki mashindano ya nchi ya nje ya nchi, usisite kutumia fursa hiyo kwenda kujifunza, kwa sababu utapata vingi, utajifunza, utaweza kuelewa na kujua kwamba soka la dunia linaendaje kwa vijana.
Kwa majina naitwa Brighton Francis. Nina umri wa miaka 11 na kwenye mashindano ya AIBA Cup nilikuwa nacheza under 11 ambao tulikuwa tunacheza timu ya Magnet. Tulivyokuwa huko nimeona kwamba watu wa kule wako very competitive na sisi ili kuweza kuwa competitive kama wao tunatakiwa tuwe tunafanya mazoezi na pia tuwe na consistency. Ndio nimemaliza.
Asante sana.